Kwa jina naitwa David Paul Lucas, ni mkazi wa maeneo haya ya Kanyigo. Mimi kama mwanadamu wa kawaida, kwanza nimeshtushwa sana na hili swala. Ni tukio ambalo limetushtua sana, ni kitu ambacho kwa kweli hatujazoea kuona. Kwa hivyo inatuuma, kwa nini itokee kama hivi? Kwa hiyo serikali kama serikali tunajua ni serikali sikivu, serikali ambayo inasimamia utawala bora na sheria. Kwa hivyo wachukue hatua zile zinazostahili kwa watu waliofanya vitendo hivi ambavyo havikubaliki. Unajua hata kama wewe mwandishi ukiwa kama mzazi, inatokea ndugu yako amefukuliwa, anafukuliwa kwa namna moja au nyingine ambazo hazikubaliki kama hivi. Kwa kweli inaweza kukuuma sana na inaweza karudisha yale maumivu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu anatupa kusahau, Ukishazika mnakuwa kama mnasahau hivi. Sasa kitendo cha kufukua kinakumbusha, kinarudisha huzuni ile. Kwa hiyo tunaomba tu taratibu, sheria, serikali, wale watendaji ambao wapo kwa ajili ya kuisaidia serikali basi wafanye kazi yao inavyotakiwa ili sheria ichukue mkondo wake, ili vitendo kama hivi visije vikajirudia mahali pengine popote katika taifa letu. Jambo la mwisho labda niseme tunashukuru sana KiAtU TV kwa kutufikia mahali tulipo. Kwa hiyo nyinyi ni chombo cha jamii ambacho mnafika mahali popote. Tunashukuru na tunajua kabisa ombi letu litashughulikiwa kwa sababu viongozi wote wa taifa hili wanaangalia KiAtU TV.